Imempendeza Mungu tena tuweze kuomba, si ndio? Na nilikuwa najiandaa hapa ili tuweze kujua ni kitu gani tutakachoweza kushirikishana katika Roho, na Roho Mtakatifu atusaidie yale tunayoyaomba yatokee, ili tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Amen. Nataka nikwambie kweli mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu, na tunamaliza kwa mtindo wa shukurani, na pia tunaingia kwenye mwaka wa kula mema ya nchi. Wakati huo furaha, shangwe na vigeregere vinaenda kutokea vinywani mwetu, na tumesaza wiki mbili tu ambazo tutakuwa na mambo mbalimbali ya maandalizi ya kufunga mwaka na kupokea mwaka mpya. Labda niseme mwaka unatamkwa, siku zinatamkwa, lakini siku ni mtu anayeishi. Wewe ndio siku yenyewe inayo, na kama wanadamu wasinge kuwepo chini ya jua, wala siku zisinge kuwepo, wala mwaka usinge. Sisi tunazeeka, lakini ujana wetu unarejezwa kama tai, ingawa siku zinaenda. Wengine wanachakaa umbo lao la nje, lakini ndani yao wanatengenezwa kuwa vijana zaidi. Na Mungu akikutengeneza kuwa kijana zaidi ndani yako, nje lile jengo la nje au umbo la nje linakarabatiwa au linauishwa, unakuwa kijana zaidi. Haleluya, mshangilie Bwana kwa sababu anakuuisha. Leo tutaenda kusikia ujumbe unasema, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwake aminie, au kwa kila aminie. Nini maana ya Injili? Injili ni habari njema. Kama tulivyojifunza siku moja, Nabii Elisha anawaambia watu wa mji wa Samaria, anamwambia mfalme na watu wake, kesho panapo saa hii chakula kizuri kitaingia mjini. Alikuwepo mlinda mlango, akida wa mji, akamwambia, kama Mungu angekuwepo akafungua madirisha, tungekuwa na njaa miaka mitatu. Sasa nataka nikupe habari njema. Na Elisha alileta habari njema kwa watu, akawatumainisha. Siku hiyo ikawa kelele za shangwe na furaha, kwa sababu habari njema imeleta majibu. Na leo injili italeta majibu kwako. Haleluya! Injili italeta nini? Majibu. Kristo alikufa msalabani. Kristo alikufa msalabani ili aweze kuachilia nguvu za Mungu kupitia Injili. Injili kama nilivyosema ni habari njema. Good news. Habari njema. Injili ni kufa na kufufuka kwa Kristo ili kuwaletea watu neema ya wokovu, kuwafanya waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwafanya walio magerezani kuachiliwa, kuwafanya walioko katika uvuli wa mauti au waliofunikwa na uvuli wa mauti kuona nuru kuu ikiwaangazia. Leo nuru kuu itakuangazia. Hiyo ndio habari njema ambayo ninakuletea. Haleluya. Katika kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 18, Mtume Paulo anaandika, anasema, kwa maana ujumbe wa msalaba Kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na leo utaiona nguvu ya Mungu, sisi tunaookolewa, bali wale wanaopotea ni upuuzi. Mambo mengi watu wengi wanaopotea wao wanayapuuza. Naweza wakasema ni maneno ya Mwemezi, wakasema wanavyotaka, lakini sisi kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Leo utaiona nguvu ya Mungu. Narudia, leo utaiona nguvu ya Mungu. Unataka kuiona hiyo nguvu? Basi amini kazi ya msalaba iliyofanyika. Amen. Ukirudi kwenye kitabu cha Warumi, Mtume Paulo huyo huyo ambaye alikuwa mtume wetu wa mataifa anasema hivi, mimi sionei haya Injili. Sema, mimi sionei haya Injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwanza kwa Myahudi na pia kwa Myunani pia. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa aminiye au kwa kila aminie. Wewe unaamini nini jioni ya leo? Nataka niulize mlioko hapa, mnaamini nini? Habari njema ya kufunguliwa kwenu au kuendelea kuwa ombaomba? Kuwa ombaomba maana yake ni kurudia na kurejea mahitaji yako ya kila siku kwa sababu ya ugumu wa maisha, msongo wa mawazo ulionao, mambo yanayokukabili kila siku. Pengine umeshindwa kutoka kwenye yale matatizo na umeona imekuwa ni kawaida au ni maisha. Kwa hivyo wewe kila siku unaombea matatizo yako ambayo hayaishi. Leo ninakupa taarifa ya habari njema kwamba usiwaze wala usikonde. Leo uweza wa Mungu na nguvu za Mungu zitadhihirishwa ili uache kuombaomba matatizo yako ya kila siku. Ukiingia humu unaogelea kwenye mito ya maji yaliyo hai. Unachukua kilicho chako, na ndio maana unapokuja hapa unakuja na chombo cha kutekea au kuchukulia au kubebea vitu ambavyo Mungu anaviachilia leo, na nguvu ya Mungu itaachiliwa kwako, kwa sababu kazi ya kuachilia vitu kwa ajili yako ilishafanyika miaka 2021. Haleluya. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwake aminie. Maana ya wokovu ni kila kitu kinaokolewa kwenye maisha yako. Unaokoka na vitu vyako vinaokoka, unaokoka na uchumi wako unaokoka, unaokoka na maisha yako yanaokoka, na ng'ombe wako wanaokoka, na kila ulicho nacho kinaokoka. Maana vyote vinakuwa vimetolewa wakfu kwa ajili ya Bwana. Wewe ni wa Bwana na vyote ulivyo navyo ni vya Bwana, kwa sababu wokovu umeletwa kwako, kwa sababu ni habari njema iletayo wokovu kwa kila aminiye. Jioni ya leo habari njema inasema kila kifungo kilichoko juu yako kitakatika, maana nguvu za Mungu zitaachiliwa kwa ajili ya kuondoa vifungo. Haleluya. Habari njema inanenwa katika ukumbi huu. Habari njema inanenwa katika moyo wako. Habari njema ikufikia hapo ulipo. Taarifa ya habari inasema leo, sema leo, sitaionea haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu, ni nguvu za Mungu. Zitakapoachiliwa leo, kila kilichoshikiliwa kitaachiliwa. Milango ya gereza itafunguka, magereza yatatikisika, malango yatafunguka, na kila kilichoshikiliwa na kuzimu kitaachiliwa. Wabaya walioshikilia vitu vyako wataviachia. Watu wanaokusema sema wamekushikilia watakuachia, maana wewe utageuka kuwa moto. Injili ni habari njema iletayo amani. Haleluya, haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu. Mtume Paulo anasema, kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu ambayo itaachilia mambo makubwa kwenye maisha yetu.
Neno injili linamaanisha habari njema. Sema habari njema. Wakati tunapohubiri injili, tunatangaza habari njema. Maana yake ni maneno yatakayowaletea watu furaha kwa sababu ya maisha ya nyuma walioyaishi. Habari njema huleta furaha. Na ndiyo maana tunasema mwaka unaokuja ni mwaka wa kurejesha furaha, kicheko na shangwe wakati ukila mema ya nchi. Habari njema inasema habari ya kuhuzunika sasa basi, habari ya kuumwa na kuugua sasa basi, habari ya mateso sasa basi, habari ya kuishiwa kila siku sasa basi, iwe historia. Habari ya kuomba chakula sasa basi, habari ya kulazalaza wagonjwa sasa basi, habari ya kwenda kwenye misiba sasa basi. Ninakumbushwa siku moja Yesu alikuwa anasafiri, akakutana na watu. Kama kawaida, si mnajua kwenye msiba watu wengi huhudhuria kuliko ibadani. Kwenye msiba watu wengi wanahudhuria kuliko kwenda kwenye ibada. Hata wenzetu Waislamu si wana swala tano, na wengine wao hawaendi kwenye swala tano, lakini nenda misikitini utakuta watu 10 wangapi, lakini wako wengi. Lakini kwenye msiba, kwa sababu kuna maharage, kuna ubwabwa, watakuja wengi, na dua na kubeba jeneza. Na wanasema ni suna kugusa jeneza lililobeba maiti, na kuhudhuria msiba ni suna kwa wenzetu. Sisi kuhudhuria msiba ni majonzi, ndio? Na wala hakuna furaha, na wala hakuna suna, na wala hakuna thawabu, maana umepoteza. Sasa mtu anapoteza, unasema ni faraja. Haleluya. Sasa Yesu akakutana na watu wa dini hiyo, wanaenda kuzika, wanalia, wengine wanaimba tuonane milele, tuonane bandarini kule. Wanamwambia aliyekufa tutakutana bandarini. Na kuna watu ambao wanakuombolezea wewe hujafa. Kuna watu ambao wanakuimbia huo tuonane milele. Yesu akawaambia hivi, simama. Akasimama, akaligusa jeneza, akamwambia kijana inuka. Wakasikia chafya che. Walilitupa jeneza wakakimbia. Waliyekuwa anamwambia tuonane milele bandarini kule. Yesu akamuinua yule kijana, akamwambia mama yake usilie. Na leo wewe usilie, nakwambia habari yako njema, usifanyeje? Maana Yesu yuko hapa na anajua wewe wanakubeba sasa hivi mzega mzega, wamekuweka kwenye nini wanaita yale? Ni majeneza, machela. Wamesha kupigia na kufa. Habari njema inasema usilie. Usilie. Na ikiwezekana kama huwezi kuinuka, inuka hapo ulipo. Kama huwezi kutembea, anza kutembea. Kama huwezi kuongea, ongea. Kama huwezi kusifu, sifu. Kama huwezi kushangilia, shangilia. Kila ambacho huwezi sasa kukifanya, anza kukifanya. Kila ambacho hujawahi kukifanya, anza kukifanya. Maana habari njema inasema yote yawezekana kwa aaminie. Maana injili ni uwezo wa Mungu kwa aaminie, kwa kila aaminie. Uamini juu ya kazi za Mungu. Jana tulijifunza kazi za Mungu. Na leo nataka nikuambie ni mojawapo ni injili. Mojawapo ni nini? Injili ni uwezo wa Mungu mpendwa. Ni nguvu ya Mungu iletayo neema ya ajabu. Kwa hivyo tunaposema habari njema, ndiyo maana ya injili. Tunapohubiri injili, maana yake tunatangaza habari njema zitakazowaletea watu furaha. Wako watu ambao hawajawahi kufurahi kwenye maisha yao. Na wengine wamelizwa asubuhi. Na wengine wamelizwa na waume zao asubuhi. Baba ametoka ndani ya nyumba kama mgambo mzoefu, hajaaga hata kuaga. Alafu kuna watoto watatu na wote wanafuatana umri.
Huyu ana miaka 2, mwingine ana miezi 9, mwingine ndiye ananyonya. Umeachiwa wewe uhangaike nao mzigo wako. Habari ni njema inasema waliokuacha watakurudia, waliokukataa watakukumbuka. Wenye dhiki hakutakuwepo na maombolezo tena kwenye vinywa vyao, bali furaha inaenda kurejea kwenye maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo injili inaleta furaha. Mimi nilipohubiriwa injili kwa mara ya kwanza, achana na injili nilizohubiriwa kule Tabora nikiwa bado kijana sijaoa. Nilipohubiriwa injili wakati nimeoa, nimeisha filisika. Aha, ndio nilipata akili. Kumbe injili ziko za aina nyingi. Kuna injili za fitina, kuna injili za kutaka pesa, kuna injili za kutaka sifa, kuna injili za kutaka utukufu, lakini kuna injili ambayo ni habari njema inayorejeza furaha kwa watu ambao wamepoteza tumaini. Na ukisikiliza hiyo injili inakutoa kwenye mawazo ya msongo wa mawazo. Sononi zinaisha, unyong'onyo unaisha, fadhaa zinaisha. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi, muaminini na Mungu. Muaminini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya. We muamini Yesu alichosema kinaenda kuwa. Maana amesema habari njema leo ni furaha kurudi. Kuna watu ambao wamepoteza tumaini kwenye maisha yao. Hawajui kama siku moja watakuja kuwa watu. Leo Mungu atakutengeneza, utakuwa mtu mpya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ukishakuwa mpya vitu vinakuja vipya, nguo mpya zinakuja, chakula kipya kinakuja, maisha mapya yanakuja, mwelekeo mpya unakuja, mtazamo mpya unakuja. Tunamtaka Mungu wa namna hiyo. Sio Mungu anayetuambia tufe. Tunataka Mungu anayetubadilisha toka imani hadi imani, nguvu hadi nguvu, tukufu hadi. Anasema ya kale yamepita. Kuna watu ambao wanakuangalia. Alikuwa mwizi huyu. Sawa, nilikuwa mwizi zamani. Wewe tembea na historia yangu. Mimi sasa hivi sio mwizi. Mimi sasa hivi sio kahaba. Mimi sasa hivi sio mlevi. Mimi sasa hivi sio mgonjwa. Wewe tembea na maisha yangu, tembea na historia yangu, tembea na maneno yangu, tembea nayo. Nimekwisha kuachia shati. Aya ya ya ya. Ukiachiwa shati, umebaki na mtu, umebaki na shati. Waachie magauni, waachie mashati, wabaki wanazungumza nayo. Wakuache. Maana walidhani watakukamata wabaki na wewe. Wavua shati waachie. Tembea mbele kifua wazi, wakikuuliza mbona uko kifua wazi, unaambia huwezi kugombana na kichaa. Kwa mfano, mtu akukuta unaoga umevua nguo, umeziweka pale unaoga mtoni, akaja kichaa akazibeba, utaanza kufukuzana naye? Sitabidi uchutame, watu waje wakukute huko pale wakuvalishe, si ndio? Ukianza kufukuzana naye inakuwaje? Nani atakuwa kichaa zaidi? Kichaa ni nani? Wewe unayemfukuza kichaa. Habari njema inasema usihangaike na wanaokuonea. Yaani usisumbuke na mtu anayekuonea, yeyote yule anayekuonea. Usiseme naye, wala usikae vikao naye, wala usijipatanishe naye. Muangalie kama kiumbe kingine, wewe anza ya kwako. Usihangaike na hayo anayosema. Unajua watu wengi wanapoteza courage nyingi, wanapoteza nguvu nyingi za nishati ya mwili kwa sababu ya kuanza kuargue, kupambana. Hatushindani katika mwili, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Wewe nenda chumba cha sirini, mwambie Baba, angalia walivyoninyang'anya nguo, sasa hivi niko uchi, nataka Baba univike. Wananisema vibaya, nataka Bwana univike utukufu wako. Wananirushia maji taka, nataka unisafishe. Haleluya. Utashangaa Mungu atainua watu, atakuvika. Na wengine atakuletea maji hapo ulipo kuoshe.
Sikiliza. Injili ni habari njema kwa sababu kweli ya Mungu inawafanya watu waliokata tamaa, watu waliovunjika moyo kurejeshewa furaha yao. Natangaza leo furaha inakwenda kuwa halali yako, maisha yako. Siku moja mtu mmoja aliwahi kuniuliza, zamani alinikuta ninajenga kanisa pale mjini Dar es Salaam. Ni mlokole wa siku nyingi. Akaniambia, mbona sijawahi kukuona umenuna? Hebu na wewe jiulize, mbona watu wanakuuliza hawajakuona umenuna? Unune kwa lipi? Maana sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani inayonena mema kila siku, inasema umekombolewa, umekombolewa, umekombolewa. Wewe damu inasema nimekombolewa. Nikae ninanuna namnunia nani? Kwanza sitaki kukunja ndita nionekane na matuta ya viazi. Nataka kauso kangu kakaa kana ng'ara. Kwani umekuwa mwanajeshi? Wanajeshi wanawaza kufa, maana walisha saini kufa. Sisi hatujasaini hati ya kifo, tumesaini hati ya uzima wa milele. Mtu mwenye hati ya uzima wa milele hana sababu ya kukumbuka mapito. Najua mimi maisha yanayopita magumu sana. Jana mama yule alinijia na mwenzake, niliwafukuza. Wewe bonge wewe, sijakufukuza jana. Sasa ngoja nije nikufanye uso huo ung'ae, uondoke hizo changarawe usoni. Nitakushika leo. Ukienda nyumbani hizo changarawe utaziona. Ni kwa sababu ya kuhuzunika. Anataka aanze kunieleza mume wake anavyompiga. Mimi nisikilize hayo? Acha kudunde. Maana wewe si mpira wa kitenesi bwana. Ukiacha kupigwa, sura yako inaanza kung'ara. Ukiacha kusemwa vibaya, sura yako inaanza kulipa. Unajua, ngoja niwaambie, watu wengi wanaikataa Injili. Wanadhani ni kama utumwa tumwa au ufungwa ufungwa. Injili wapendwa, ni habari njema. Zile injili za kule za kufunga kuomba hazina nafasi, kwa sababu sisi si watumwa. Sisi si watumwa. Tumehubiriwa habari njema, tumekubali kumwamini Yesu anayesema kweli inayotuletea furaha. Leo uanze kuniambia habari za maisha ya nyuma. Hata mistari ya Kiswahili inasema ya kale hayanuki. Ulishawahi kuona yananuka? Wangapi walishawahi kufanya experiment hiyo? Majaribio hayo? Sisi tulikuwa tunaenda kwenye mawe, unaliachia, alafu unapita unasema ngoja nikahakikishe kama linanuka. Nyie sio watundu, sisi watundu. Tulikuwa tunafanya mazoezi. Mimi sinuki na wewe hunuki. Kama ya kale hayanuki na wewe hunuki. Hiyo ndio habari njema. Watu wanakuambia unanuka. Ulinuka wakati ule, wakati ule. Sasa, sema sasa. Habari njema ya kurejesha furaha. Ujumbe wa Injili unahusisha kifo cha msalaba, kufa na kufufuka kwa Yesu. Alipokufa alikufa pamoja na sisi. Alipofufuka alifufuka pamoja na sisi. Leo sisi tuko hai. Kristo aishie ndani yetu, aliyekuwa hai siku tatu. Na sisi tuko hai na tunaendelea kuwa hai, na ndio maana anatamka uzima juu yetu. Ndio maana furaha yetu lazima iwe halali na iwe halisi. Mtume Paulo anaendelea kuzungumza kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mtume Paulo analikumbusha kanisa. Anasema hivi: ndugu zangu, basi ndugu zangu, nataka niwakumbushe kuhusu injili niliyowahubiria, mkaipokea, na ambayo katika hiyo mmesimama. Yaani mna imani katika hiyo.
Kwa injili hii mliokolewa, mkishikilia kwa uthabiti neno nililowahubiria ninyi. La sivyo mmeamini katika ubatili, kama hamjasimama, kama hamjaendelea kuamini. Maana Biblia inasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwake aminie, au kwa kila aminie. Kama basi mlipokea mkaacha kusimama katika kile mlichokiamini, basi mlipokea ubatili. Anasema Mtume Paulo, kwa maana yale niliyopokea ndiyo niliyowapa ninyi, kama yenye umuhimu kwanza, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, yani kwa ajili ya wasio haki, kama yasemavyo maandiko, ya kuwa alizikwa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba alimtokea Kefa, yani Petro, kisha akawatokea wale 12, baadaye akawatokea wale ndugu waamini zaidi ya 500 kwa pamoja, ambao wengi wao bado wapo hai. Wakati ule anaandika, wale ndugu waliotokewa na Yesu walikuwa bado wako hai, ingawa wengi wamelala. Ndipo akamtokea Yakobo, kisha mitume wote. Haleluya. Ujumbe wa Injili unaohusisha Kristo kufa msalabani kwa ajili ya wasio haki. Alizikwa, alifufuliwa na akawatokea zaidi ya watu 500. Kwa hivyo huo ni ujumbe wa habari njema. Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Soma habari ya kitabu cha Yohana sura ya 11. Akimwambia Martha, walipomwambia Yesu, ndugu yetu tumemzika ana siku 4 kaburini. Yesu anawauliza mmemweka wapi? Wakasema kaburi hilo. Yesu akawaambia, liondoeni jiwe mlangoni pa kaburi. Ndugu zake ambao walikuwa wanampenda sana wakasema ananuka. Pengine wewe watu wamekuchoka, ndugu zako wamekuchoka, kwa sababu wewe kila siku unawaomba omba msaada. Unahitaji chakula, unahitaji mavazi, unahitaji nauli ya kuja kanisani. Tumechoka. Huyo Mungu mbona amjibu? Kwa nini asimwambie Mwemezi akampa hela? Ndugu zake wanasema ananuka. Hivi kuna mtu anaweza akakaa na maiti nyumbani? Na wauliza hapa, hata kama mke wako mzuri unampenda. Nauliza, kuna mtu anaweza akakaa na mke wake mzuri anampenda chumbani akalala naye amekufa? Wanakukimbiza na kupeleka mochwari, unachomwa sindano ili usioze, ili wapate siku ya kuja kuaga. Wanavaa na t-shirt za sare, wanabandika picha yako, wengine wanalia, wanajigaragaza. Na mimi nikiwa nazika siku hiyo nitakwambia wewe unaelia sana, tukutengenezee na wewe jeneza ukae juu yake. Kama kilio kitaendelea, kinaishaga hapo kilio. Martha na Mariamu akamwambia Yesu, Bwana ananuka. Maana yake siku 3 au 4 tayari mtu anakushaoza. Yesu akawaambia, mimi ndio ufufuo na nini? Nimekuja ili kuthibitisha hilo kwamba ndani yangu hakuna kufa, ndani yangu hakuna Lazaro, toka nje. Leo nitawatoa walioko kwenye makaburi hayo. Aya ya ya ya. Leo mtatoka, hata kama unanuka utatoka, unatembea, hata kama umefungwa sanda, watakufungua ile sanda, utapewa chakula, utakula ushibe, na maisha yataendelea na kazi itaendelea. Acha kusikiliza watu wanaosema unanuka, acha kusikiliza watu wanaosema huyu tabia yake ni mbaya. Ulikuwa na tabia mbaya zamani, sio sasa. Wewe Yesu alishakufilia wewe. Yesu alishakufufua wewe. Yesu alishakamilisha kila kitu. Wala usihangaike na maneno wanayoyasema. Unasikia nyimbo tabia mbaya, tabia mbaya humu ndani ya kanisa.
Hizo nyimbo za kutuimbia vitu vilivyokufa tutaki, tunataka vitu vilivyo hai. Maana sisi tuko hai. Mwenye uhai anamuimbia mwenye uhai mwenzako mambo yaliyo hai. Aliye mzima anawaambia uzima, maana yake ndani yake kuna uzima. Wafu wanazungumza vya kufa kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nikuonyeshe Injili inavyoleta habari njema. Sasa ngoja niseme kinabii. Kuna mtu hapa ana shida kweli ya fedha, aje hapa mbele. Mwenye shida ya fedha, yaani una shida yani mpaka unatamani hayupo. Roho Mtakatifu anasemaga uongo. Hayupo. Huyo huyo mmoja. Mmoja tu. Haleluya. Sasa nataka nikuambie uje usimame ushuhudie hapa. Na walikuwa wanataka kuchukua mkono wako, mkono umerudi. Haleluya. Una shida ya shilingi ngapi? Baba, sio wewe, ni huyu. Ni mmoja tu. 100,000. Anahitaji kama 100,000. Yaani inamtosha kabisa. Unamwamini Mungu? Unajua pesa itatoka wapi? Ujui. Ujui. Sasa nataka nikwambie. Unaniangalia vizuri. Unaenda kupata zaidi ya 100,000. Amini. Unaenda kupata zaidi ya laki. Na siku hiyo uje nazo hapa, uambie hizi hapa. Sasa wale ambao nilikuwa nawaambia wana shida lakini hawataki kutoka, wewe umetoka. Umejitoa kimasomaso. Zaidi ya laki. Sasa sisemi ngapi. Nakwambia zaidi ya laki. Amini, nenda kakae. Haleluya. Hiyo ndio habari njema. Habari njema sio kukwambia vumilia, ngojea. Tulingojea zamani. Tukapigwa, tukapigika. Sasa hivi ni papo kwa papo. Injili inaleta furaha baada ya kuambiwa kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Sasa hivi ulikuwa unatarajia kupata pesa. Unaomba kila siku, Mungu nitapata wapi pesa? Anataka 100,000 tu. Sasa Mungu anataka kumshangaza ampe zaidi ya 100,000. Naweza akashangaa hapa bado yuko humu humu na akapokea hiyo pesa hata kabla hajatoka. Injili ni uweza wa Mungu kwa kila aminie. Unaamini nini? Unaamini matendo makuu ya Mungu yanayotokana na habari njema ambayo Yesu alileta? Unaamini? Unajua watu wengi wanaamini kama hivi hapa, imani yake itapanda zaidi. Yaani alikuwa hana imani, sasa hivi imani yake itapanda zaidi huyo kijana. Itapanda. Sasa na ninyi sasa atakuja kushuhudia, ndio mseme. Siku nikisema nani mwenye shida ya pesa, utaona wote watakuja mbio. Alikuwa anasemwa mtu mmoja mwenye uhitaji wa kweli. Habari njema inasema atapata zaidi kuliko alichokuwa anakihitaji. Haleluya. Piga makofi sasa hamtaki. Ujumbe wa Injili unahusu mambo ambayo yalitokea na yanaendelea kutokea. Ujumbe huu hauhusu mawazo ya watu wala hisia za watu. Ujumbe huu unahusu mambo ya kweli ambayo Mungu anakwenda kuyasema na yanaenda kutokea. Kwa kuwa yalitokea, maana yake ni kweli ya Mungu iliyotokea na kwako itaenda kutokea. Ndiyo maana ya ujumbe wa Injili unaorudisha furaha. Kama Yesu alikufa, akazikwa, akafufuliwa, maana yake ni habari njema ya mambo yaliyotokea. Wewe ulikuwa mgonjwa na unahitaji leo upokee uponyaji. Kama Kristo alikufa, maana yake alizika kila kilichokuwa kimekufa ndani yako. Kristo alipofufuka akakufufua pamoja na vitu vyako.
Mali na utajiri vyote unafufuka navyo. Haleluya. Ukirudi ile Warumi, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Tunaookolewa ni nguvu ya nani? Hivi mnazijua nguvu? Nauliza, mnajua nguvu? Nguvu zinasababisha kisicho kuwepo kinakuwepo. Hizi nguvu zilizokusababisha wewe ukaja kuokoka, hizo ndio uweza wa Mungu unaodhihirika kwa wanaoamini kila siku. Amen. Wangapi wanaamini nguvu ya Mungu leo? Kwa hivyo watu wengi katika ulimwengu huu, kwao ujumbe wa injili ni upumbavu. Biblia inasema kwa maana ujumbe wa msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ndio maana unamuona Mwemezi achoki. Haleluya. Sichoki kwa sababu nguvu ya Mungu inatenda kazi, na wewe nguvu ya Mungu itende kazi ndani yako. Uwezo wa Mungu uachilie nguvu zake kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zikiachiliwa, mpendwa, utafurahia maisha ya wokovu kuliko kitu kingine. Watu wengi wanapenda kula. Kula hakukufanyi uwe na afya. Unaweza ukala kidogo, lakini maneno ya Mungu yakajaa kwa wingi moyoni mwako. Mungu akakushibisha. Mungu akaondoa kilio, Mungu akaondoa misiba, Mungu akaondoa kiu, Mungu akaondoa njaa. Niliwahi kufundisha una njaa ya namna gani? Watu wana njaa duniani, kuna watu wana njaa ya fedha. Lakini habari njema ya ufalme wa Mungu iletee wokovu kwa kila aminie, hata kama una fedha. Hata kama una fedha. Fedha ni nzuri kwa sababu ni jawabu la kila kitu. Sawa sawa. Lakini tunahitaji nguvu ya Mungu ya kusababisha fedha zitujilie, sio tuzitafute. Mwenye nguvu ya Mungu na mwenye uwezo wa Mungu ulioachiliwa unasababisha watu wakutafute, vitu vikutafute, fedha ikutafute. Kama unabisha, endelea kukaa hivyo hivyo. Haleluya. Watu wanaweza katia maneno kwenye maisha yako kukuharibia ili usifanikiwe, usipate. Lakini alichoamuru Mungu kitokee kwako, hiyo nguvu ya Mungu ni ya kuamurisha vitu vitokee kwako, iwe na isiwe. Si nimemuita yule kijana na hata jina lake silijui. Si nimemwambia Mungu anaenda kuachilia ili neno la mtumishi wake lisije likatanguliwa. Na watu wakasema kiko wapi sasa? Inaenda kuwa na iwe. Haleluya. Mtume Paulo anasema mimi sionei haya injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie. Kwanza Myahudi aliyeanza kuhubiriwa injili, akafuata Myunani. Ukisoma pale mbele anasema kwa Myahudi ni maarifa, kwa Myunani anatafuta hekima. Sisi tunatafuta maarifa. Hekima itafata maarifa ya Mungu yaliyoko ndani yetu, na vitu vyote vitafata maarifa tulionayo. Hekima inatumiwa kama nyenzo, lakini maarifa yanakufanya wewe uishi kwa kumsikiliza Mungu. Mithali inasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Sema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Mithali sura ya kwanza. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Mithali sura ya kwanza mstari wa 3. Kumcha Bwana ndicho chanzo. Kwa hivyo unapomcha Bwana, maana yake unapewa maarifa ya kusikiliza Mungu amesema nini leo.
Na leo Mungu kuna kitu amesema kwa ajili yako kwamba Mungu ataachilia nguvu yake kwako. Ifungue kila kilichofungwa, ifungue magereza, ifungue vitu vilivyozuiwa, iachilie baraka zote juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa nini kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni habari njema na kwa wengine wa dunia hii ni upuuzi? Kwa nini watu wengine bado hawajamwamini Kristo? Tuna wazazi sisi. Siku moja ilikuwa nafikiri ni sijui ilikuwa ni Pasaka, sijui ilikuwa ni nini, nikawa nimeenda nyumbani nikazungumza habari za Yesu. Baba yangu ni Mkatoliki kweli kweli, akanaambia nyamaza. Yesu gani? Sisi tunajua Bikira Mariamu ndiye mkubwa wa kanisa. Nikagundua ile roho ya Yezebeli ya malikia wa kuzimu imeshika fahamu za watu. Biblia haitaki kuiona. Nyumbani kwake kulikuwa na manyigu, nyumba ile ya babangu, na yeye alijengewa na babake. Kwenye dari kulikuwa kumejaa manyigu, hawayaoni. Mimi nilienda na uchawi wa kizungu mpendwa. Manyigu wote walilala wote siku hiyo. Nikaacha nimwapurua nikaondoka. Tumebishana, nikamwambia mimi namwamini Yesu. Akasema nyumbani kwangu sitaki kusikia habari ya Yesu, sema habari za Bikira Maria. Nikamwambia kama uamini mimi naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyumba unajua alihama, nikamjengea nyumba anayokaa ni nyumba niliyojenga mimi. Haleluya. Namuuliza kiko wapi na manyigu uliokuwa unaamini kwamba haya ndio yanaleta mali na utajiri. Wazazi wetu hawampendi Yesu. Ndugu zetu hawampendi Yesu. Fanya kitu ambacho kinaweza kikawashangaza, wamuone Mungu wako aliye tofauti na huyo Mungu wanaodhania ndio Mungu. Waambie ukweli kwamba Yesu anaweza akageuza mabadiliko na akaleta mabadiliko hapa. Kwa habari yao, watu wengi wanaamini habari ya miungu, mizimu, mambo ya kidunia, mambo ya kimila, mambo ya kawaida. Na wengine hapa wataondoka kwenda Krismasi, wataenda kuonyeshwa makaburi ya bibi zao, ya babu zao, watapeleka na maua na mashada humu humu wamo. Mpendo, ukienda huko unarudi na mapepo. Na wala sisi hatukuombei uendelee kukaa hivyo hivyo kama mpagani. Usiamini kitu chochote, iamini Injili ambayo itaachilia nguvu za Mungu na uweza wa Mungu kusababisha. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema hivi Mtume Paulo, kwa habari yao, angalia kwenye Biblia imesema Mungu wa dunia hii, ameandika kwa herufi ndogo, na nilishawaambia wana wa Mungu walioko ndani ya nyumba ya Bwana, acha kuandika jina la Yesu kwa herufi ndogo, acha kuandika jina la Mungu kwa herufi ndogo, andika kwa herufi kubwa. Kama uwezi, andika kwa herufi kubwa, zinaitwa alphabet, uppercase. Ukiandika maana yake hutamlinganisha Mungu na shetani. Sasa hapa Mtume Paulo anaainisha Mungu wa dunia hii ni herufi ndogo. Amewapofusha akili zao wasioamini. Kumbe watu wengi hawaamini kwa sababu akili zao zimepofushwa, mioyo yao imedanganyika, wametiwa giza, wana upofu kwenye fikra zao, hawaamini kazi ya ukombozi.
Yesu alikamilisha ukombozi wako. Huna sababu ya kulialia juu ya matatizo unayoyaishi. Huna sababu ya kuwaendea wazee na mizimu ya babu yako kwenye miti mikubwa, kwenye mapango. Huna sababu ya kumwambia mzazi wako juu ya matatizo yako wakati wewe umeokoka. Wewe unatakiwa umwambie habari za Yesu alizozifanya kwenye maisha yako, na waone ulikuwa umekufa, sasa hivi uko hai. Ulikuwa unanuka, sasa hivi haunuki, unanuka manukato. Ulikuwa na njaa, sasa hivi umeshiba. Nataka watoto wangu mshibe, mle mshibe, mnone, muande, mtu akikuangalia aone mafuta. Sema nitoke mafuta, ning'are mafuta. Haleluya. Ukiongeza kwa habari ya mambo ambayo mwanadamu anayaamini, watu wengi wanakufa wakiwa na dhambi zao na hawezi kuelewa ukweli. Watu wengi wanaamini juu ya dini. Zamani watu walikuwa wanatuambia dini yetu kubwa, lakini ukija kuangalia hiyo dini kubwa inamaanisha nini? Dini ya kuzikazika. Angalia mpaka kwenye majengo yao kuna makaburi, mpaka kwenye madhabahu kuna makaburi, mpaka nje ya nyumba za ibada kuna nini? Maana yake hawa wanaamini katika kufa, hawaamini katika ufufuo. Na ndio maana yake bado kuna misalaba imetundika Yesu akiwa bado amekaa msalabani. Hawamwamini Yesu na waamini kazi ya ukombozi. Haleluya. Wangapi wanaamini katika kufufuliwa kwao? Wangapi wanaamini matumbo yao yatafufuliwa? Wangapi wanaamini vitu vyao vitafufuliwa? Wangapi wanaamini nguvu za Mungu zikiachiliwa makaburi yatawafunukia, hazina za gizani zitawafungukia, mali zilizofichwa zilizofichika gizani zitawaonekania? Wangapi wanaamini? Haleluya. Kama huwezi kuelewa ukweli, Yesu anawaambia Wayahudi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli kweli, mtu akishaifahamu kweli anakuwa huru katika mfumo wa ufahamu, fikra zake, uwezo wake wa kutambua, uwezo wake wa kujua mambo aliyokirimiwa na Mungu, baraka zake zilipo. Maana si unajua, kwa kwenda unapotea, kwa kurudi haupotei. Naamini umerudi. Umefanyaje? Biblia inasema ukirudi nitakurudisha, na ndipo nitakapokurudia. Mungu yuko tayari kuwarudia walio tayari kurudi, wanaoamini kazi ya mwanaye Yesu aliyoikamilisha katika kufa kwake. Naenda kuomba ili nguvu ya Mungu iachiliwe. Chochote kilichojificha, chochote Bwana akifunue. Chochote kilichofichwa Bwana akifunue. Uwe ugonjwa, yawe matatizo, yawe makesi, sijui unakaribia kufa hapa, unawaza kufa kufa, Bwana aondoe huo msiba wako na uwe mwisho wa msiba wako. Msiba wako ukome, uanze kumfurahia Mungu na uanze kuonyesha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kuibiwa mwisho leo, kupoteza mwisho leo, kufiwa mwisho leo, kufisha mwisho leo, kupoozesha mwisho leo, kupooza mwisho leo, kuwa na athma mwisho leo. Ukimwi usitaje kwako, magonjwa asitaje kwako, mambo mabaya yasitajwe kwako. Mungu akuuishe. Na jioni ya leo natangaza habari yako njema kwamba furaha yako inaenda kurudishwa. Bwana wa mabwana, Mungu uliyeko utakayekuweko milele yote, Uliumba mbingu ukasema ni kiti chako cha enzi. Ukaumba dunia na vyote vijazavyo dunia ni mali yako, na nchi ukampa mwanadamu. Umetukirimia mambo mema, mambo mazuri. Umetukirimia jina lipitalo majina yote la mwana wako Kristo Yesu, ambaye alitoa uhai wake kwa ajili ya waliokufa. Alitoa uhai wake kwa ajili ya wale waliokwisha kuzikwa. Alitoa uhai wake kwa ajili ya mambo yao yaliyokufa ili waweze kufufuliwa. Na leo vitu vyao vilivyokufa vinaenda kufufuliwa. Matumbo yasiyozaa yanaenda kufufuliwa. Mikono isiyozalisha na maongezeko inaenda kufufuliwa. Ufahamu wao na akili zao zilizotiwa giza zinaenda kuangaziwa na nuru ya Kristo, na nguvu ya Mungu ianze kuachiliwa juu yao kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Nguvu ya Mungu iachiliwe, iachiliwe, mapepo yaachie, magonjwa yaachie, kansa iachie, mandoto mabaya, majinamizi yaachie, majinamizi yaachie, majini mahaba yaachie, magonjwa yote yaachie, maradhi yaachie, mikosi yaachie, kushindwa kuachie, umaskini uachie, mapanya, madudu yote maharibifu yasiwe haki yako. Haki yako ni kutawala vitu, haki yako ni kumiliki mali, haki yako ni kumiliki utajiri uliokirimiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba nguvu yako uliyoiahidi kwa watu wako waaminio. Umesema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Nataka kuiona nguvu ya Mungu kwa wale wanaoamini. Uweza wa Mungu ambayo ni habari njema kwa wale wanaoamini, jioni ya leo iwashukie, ikushukie kutoka kwenye nyumba yako, ikushukie kwenye kapu lako la unga, ikushukie kwenye mfuko wako wa kutunzia fedha, ikushukie kwenye hazina yako, ikushukie kwenye kabati lako la vyombo, ikushukie mpaka kwenye aya ya. Uweza wa Mungu kadhirike, nguvu za Mungu zikaachiliwe. Mwambie Mungu aachilie nguvu zake kwenye maisha yako. Sema, mwambie Mungu nguvu za Mungu ziachiliwe. Mambo mabaya ambayo adui anayatuma kwako yasiachiliwe. Vije vizuri, vitu vyema vije kwako, afya bora ije kwako, mafanikio yaje kwako, baraka zije kwako, watoto wazuri waje kwako, ndoa nzuri ije kwako, nyumba nzuri iwe yako, maisha mazuri yawe kwako. Bwana aachilie nguvu zake ya kufufua na kuponya, ya kufufua na kuponya, ya kuuisha na kujenga, ya kuondoa majeraha, ya kuponya misiba, ya kuondoa huzuni kwa jina la Yesu Kristo. Ita, ita, ita nguvu ya Mungu. Ita, ita, ita nguvu ya Mungu. Ita nguvu ya Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Utajiri wa Mungu ita, hekima ya Mungu ita, iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Mwambie Yesu alikuja kufungua minyororo, alikuja kuondoa makomeo, alikuja kuondoa magereza, alikuja kuondoa kwenye ufungwa. Utumwa acha, utumwa ukuachie, magonjwa yakuachie, misiba iachie, kelele zote za mapanya leo zisisike, mende, wadudu waharibifu, viroboto na kunguni wahame kwenye hiyo nyumba. Leo naita moto, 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 moto. Moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, ukaharibu kila kitu ambacho adui amekipanda kwenye maisha yako. Amen. Hallelujah.